Sina ngavana.
Wakubwa kwa wadogo, hakuna aliyetaka kuwachwa nyuma. La mno kujionea tukio ambalo ni nadra sana kuwahi shuhudiwa. Ufukuaji wa maiti ambayo imekuwa kaburini tangu siku ya Jumapili ikawa ndiyo sababu kuu ya kongamana kwa umati huu. Mshangao na biwi la simanzi likagubika kijiji hiki cha Ndumba, kaunti ya Kirinyaga. Kila mmoja akitaka awe shahidi wake mwenyewe, wala asikie kutoka kwa mtu wa pili. Hatua kwa hatua ufukuaji ukaendelea, huku baadhi ya waliofika hapa wakijitahidi pia kunasa baadhi ya matukio ili yawe kumbukumbu. Lakini kwa jamaa marehemu Mama Esther Wanjiku, kumbukumbu za yaliyojiri kamwe hazitasahaulika, kwani ni kutokana na wito wa mama marehemu ulio walazimu kumleta nyumbani kwa mwanawe.
Nikamwasia pesa ya kununulia huyu mama maziwa, na nikamwambia akitaka kumpeleka hosi aniite tumpeleke na yeye, na kukitokea mambo gani ama gani aniite.
Yadaiwa kuwa Mugo Karanu, mwanawe marehemu Mama Wanjiru, pamoja na mkewe huenda waliingiwa na unyama na kutekeleza ukatili huo.
Akaniambia, unajua nini Njeri, sasa nikuambie maneno kweli. Anti yako alikufa saa 9 na tukamzika, na nikachukua jembe, mke wangu akachukua ndoo, alafu tukakuja kuchimbua simu. Ai, nikamuuliza ati nini? Mimi nikaruka, nikakuja akaniambia hata kaburi yake ndiyo ile.
Unyama ambao umeilazimu serikali kuchukua hatua hii na kuhakikisha kuwa mwili umefukuliwa, kitendo ambacho wazee wa jamii wamekilani vikali, kwani mwili wa marehemu ulikuwa tu umefungwa kwenye gunia na kutumbukizwa kaburini.
Daktari waende wafanye uchunguzi wajue kitu gani kilifanyika. Tumeshuhudia mwili ulikuwa ni kama umekatakatwa.
Hata sijui kwa nini hii mambo huyo kijana aliifanya namna hii.
Kwa sasa sio wenyeji wa eneo hili pekee, bali hata wewe mtazamaji utataka kufahamu ni nini litakalojiri na hatua gani kuchukuliwa dhidi ya washukiwa ambao ni mwanawe marehemu pamoja na mkewe, ambao wanaaminika kuhusika na kitendo hiki cha uhayawani. Laiti marehemu Mama Esther Wanjiru angeliweza kufufuka, basi angelithibitisha kweli aijuaye adhabu ya kaburi ni maiti. Mwili wake unahifadhiwa katika hifadhi ya hospitali ya Embu inakosubiri upasuaji. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.